Wadau wa elimu nchini wameiomba serikali kuweka mikakati ya kuzisaidia shule za sekondari za kata ziweze kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha nne ili kupunguza ongezeko la wanafunzi wanaoshindwa kuendelea na kidato cha tano. Hali hiyo itaondoa uvumi na malalamiko ya jamii kwa shule za sekondari na za watu binafsi kujihusisha na wizi wa mitihani pindi zinapofanya vizuri katika mitihani yake na kushika nafasi za juu kitaifa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Wilson Elisha.
Lakini serikali hii ni kubwa, ina mbinu na mikakati na wataalamu ambao wanaweza kujua ni ukweli uko wapi na ubaya uko wapi. Hatuwezi sisi Watanzania tukakalia mambo ya kuzungumza watu.
Shule ya sekondari ya Alliance jijini Mwanza ni miongoni mwa shule za watu binafsi nchini zilizoshika nafasi ya juu katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2014 ambayo yametangazwa na serikali mapema mwezi huu. Akiongea na waandishi wa habari jijini Mwanza, mkurugenzi wa shule ya Alliance James Bwire amesema ufaulu walioupata ni jitihada za walimu na wanafunzi katika kuhakikisha wanazalisha wataalamu wa fani mbalimbali nchini.
Kama mbinu unazotumia sio kama ni mbinu ambazo mtu anaweza kuzitumia. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba tuna walimu ambao wana sifa, ni kitu kikubwa. Lakini pia shule ni usimamizi.
Katika hatua nyingine, akizungumzia suala la wizi wa mitihani, mkurugenzi huyo amekanusha na kuwataka Watanzania kuwa na imani na Watanzania wazalendo wanaoonyesha bidii katika kukuza kiwango cha elimu bora nchini.
Hizi shule za private, kuna mawaziri wana shule za private wengi tu. Kuna viongozi serikalini wakubwa tu na mashule ya private. Sasa mimi naweza kupata access wapi hawa viongozi wakubwa ambao kwenye system wasipate access? Kikubwa tunataka niwahakikishieni ni kwamba kama nilivyosema, sisi tunafanya juhudi.
Shule ya sekondari ya wavulana ya Alliance jijini Mwanza imekuwa ya pili kitaifa, huku shule ya sekondari Kaizirege ya mjini Bukoba mkoani Kagera ikishika nafasi ya kwanza, huku shule za sekondari za kata zikishika nafasi za mwisho. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza. Hapa jengo la